Mtazamaji wa Laxy TV, Laxy TV tuko hapa Mikumi Magomeni, tawi la Mpira Pesa, lakini niko na mwenyekiti wa hapa tawi la Mpira Pesa, lakini wanaelekea kwenye safari yao ya kuelekea mkoani Mbeya ambayo itaanza masaa machache hapa. Niko na mwenyekiti hapa, jitambulishe kwa majina yake, nisiongee zaidi, atuambie yeye morali yao ni ipi kuelekea huko. Lakini tunaona kwamba mbali na kufuzu, wanasema wamefuzu, lakini baadhi ya mashabiki waishapondeka moyo kwa kuona kwamba timu kidogo ilikuwa imeshuka, lakini wao wanasema bado wana morali kubwa sana kuelekea mkoani Mbeya. Kwema,
Kwema, nashukuru niko poa kabisa.
vipi hali yako?
Hali yangu mzuri kama unavyoona niko sawa sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeingia makundi na tunajiandaa kwa mechi inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara ili ikiwezekana heshima yetu izidi kuwa kubwa zaidi hapo.
Mwenyekiti wa Mpira Pesa, tawi la Mpira Pesa, unaweza kutuambia majina yako, unaitwa nani?
Mimi majina naitwa Shabani Ali. Ni mwenyekiti wa tawi Mpira Pesa Mikumi na ndio kiongozi wa msafara wa mechi zetu zote ambazo tawi kama tawi tukienda kuwakilisha basi na mimi nakuwepo.
Unaweza kutuambia morali yenu ya safari ambayo mnaenda kuianza masaa machache hapa?
Morali yetu iko juu sana, iko juu sana na tulijipanga kabisa tukimaliza mechi na Power Dynamo basi tunaelekea Mbeya, tukitoka Mbeya tutaelekea Singida. Hata kama kuna tetesi inaonekana viongozi wetu wameomba mechi ya Singida iwezekana itoke, lakini sisi tumejipanga kwa mechi zote. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi na ndo kama unavyoona watu wengine wanakuja, wengine tutawakuta njiani ili ikiwezekana tuanze msafara inshallah kesho Jumatano tufike Mbeya, Alhamisi tuende kulifanya lile jambo ambalo tunalotarajia kulifanya.
Ulipokeaje matokeo ya kufuzu kuingia makundi?
Niliyapokea vizuri kwa sababu target yetu ilikuwa kwenda makundi, na nadhani kwa sababu tuna uzoefu wa mashindano, mara ya sita tunaingia makundi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo sisi tunajua tuchezaje katika hatua fulani na hatua gani. Sisi tulikuwa tunahitaji kwenda makundi. Ni wapongeze viongozi na benchi la ufundi pamoja na wachezaji na wanachama wote ambao waloshiriki katika kupambania kuhakikisha timu yetu inaingia makundi. Hayo mengine ya nani kafunga magoli mangapi sasa tu sisi tunachojua ukiingia makundi then kuna timu nne zinatafutwa mbili. Kwa hiyo kuna kutafuta mbili ndo atakapojua Simba sisi ubora wetu uko wapi kwenye kutafuta timu mbili katika timu nne. Hapo ndo tutakapotia dozi na tuhakikishe tunaongoza kundi letu ambalo tutakalopangwa hiyo siku ya Ijumaa.
Binafsi umejisikiaje kwa mara ya kwanza Tanzania inapeleka timu mbili kuingia makundi kufuzu?
Nimejisikia faraja sana kwa sababu ukizingatia Morocco nchi kubwa hata kimpira Afrika, naona imeingiza timu moja. Sasa kwa Tanzania nadhani kwetu ni faraja, lazima tuweze kufarijiana, lakini tuache maneno ya kejeli, viongozi waache. Kinachotakiwa viongozi wote wa Simba na Yanga pamoja na viongozi wa serikali na wana wa Tanzania wote tushikane ili tuweze kuwezekana rekodi nyingine tuweke ya kufika robo finali kwenye timu zote mbili. Hata kama sisi dua zetu kama Simba tunaomba sana kundi moja tupangwe na Yanga. Ili ikiwezekana tuweze kuonyesha ukubwa wetu ni nini. Najua tutakapopangwa kundi moja na Yanga ina maana kwenye nafasi mbili Simba tutakuwepo na wao inabidi wapambane waweze kupata nafasi nyingine ili waweze kuondoka na sisi kaka zao. Kwa hiyo dua zetu tunaomba kupangwa na Yanga, lakini tumejipanga zaidi katika kuhakikisha tunatoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali then mpaka kufika nusu finali.
Mpaka sasa tukizungumzia hali ya kikosi, wewe kama shabiki, umekionaje kutoka kwenye mchezo wa mwisho ambao umepiga pale Azam Complex?
Sisi timu yetu iko vizuri, sio mbaya. Na ndio maana unakuta mpaka leo tumepata matokeo. Ujue shida watu wengi kinachowasumbua watu wanakalili fulani kafanya hivi. Lakini Simba tunachoangalia target yetu kuhakikisha kila mechi tunapata matokeo na tumepata matokeo mechi nyingi. Nadhani watu wanasema timu inacheza slow, inacheza nini, lakini mimi nadhani unapotaka kumuua kobe lazima uwe na timing. Usiende ovyo ovyo. Kwa hiyo sisi tunamuua kobe tukiwa tunaenda na timing zetu, na kweli mpaka sasa hivi tushaua kobe wengi na bado makobe wengine tunaona bado wanakuwa janja janja, lakini na wao tutawaendea kwa staili hii na tutawatandika. Tutakapofikia kipindi cha kuhitaji sasa hivi tunabidi tucheze kwa morale ya design fulani, kwa sababu si Simba wakubwa, basi kipindi hiko tukifika tutaongeza nguvu zaidi na uhakika tutakuja kupata matokeo ili tuweze kufanya vizuri nchi yetu ya Tanzania tuweze kuipeperusha pamoja na Afrika Mashariki na Kati kama kawaida yetu tunavyofanya.
Lakini mashabiki wakiwa uwanjani wanaonekana kuto kumwamini sana John Bocco pindi hata anapofanyiwa sababu kuingia uwanjani. Wewe kama shabiki kutoka tawi la Mpira Pesa, pia mwenyekiti, una lipi la kuzungumza hapo?
Wachache ujue kuna kitu kufahamu Kitu ambacho unachokiona. Lakini sisi mpira pesa tunajua mpira ni kitu gani. Mpira una matokeo matatu kwanza, lazima tutambue hilo. La kwanza tunalohitaji watu wote ni kushinda, la pili ni sare, la mwisho kabisa ni kufungwa. Kwa hiyo timu yetu inacheza. Swala la kwamba mtu fulani kasema si hatujui. Na ndio maana Simba imebadilisha hata benchi lake la ufundi. Wametoa mwalimu mkuu ambaye alikuwa mwanzo, wameleta mwingine, wameweka kocha msaidizi, makocha wengine wote wamebadilisha. Benchi letu ni bora na timu yetu ni bora. Sasa kama mtu anasema timu yetu haichezi, sijui labda matakwa yake. Na sasa hivi watu wengi wanavalisha jezi ya Simba lakini sio wana Simba. Kwa hiyo mimi nachowasihi, kama wewe ni Simba, tulia, angalia benchi lako la ufundi na wachezaji wako wanachofanya ni nini. Simba tumepata matokeo mechi zetu za karibuni karibia zote, si hamna mechi ambayo tulikuwa tumepoteza. Kwa sasa mtu akisema kwamba si timu yetu inacheza chini chini ya kiwango, huyo mimi naweza kusema ndo watu ambao wanahujumu Simba. Kwa sababu mtu anayetaka mafanikio kabisa Simba, haiwezekani timu inashinda alafu nasema timu haina chochote anachofanya. Tumefika group stage leo, timu yetu ni bora. Kuna timu nyingi katika hatua hii hazijafika na wao walikuwa wanaziona bora lakini hazijafika. Sasa leo Simba wanasema wanacheza slow. Sisi na ndo tumekamilisha idadi ya timu mbili Tanzania kwenda katika hatua ya makundi. Sawa, kuna timu zionekana bora, wakina Farabati, wakina nani, lakini wote nadhani washatolewa. Orlando naye nasikia juzi juzi katolewa. Kwa hiyo leo mtu akisema Simba sio bora, huyo nadhani huyo sio mwenzetu, na lazima tuweze kukaa naye mbali sana mtu kama huyo. Ninachowasihi wana Simba, klabu bingwa tumemaliza, tusubiri ratiba ya makundi Ijumaa. Target yetu na akili zetu zote, kila mwana Simba sasa hivi aombe dua mechi yetu ya Tanzania Prison, kama itakuwa na mechi ya Singida tupate matokeo ili turudi Dar es Salaam tuje kujiandaa kwa sababu ya mashindano ya Super Cup na National Ahli mkubwa mwenzetu katika ligi ya klabu bingwa Afrika.
Wewe unafikiri utakuwa mpira una pressure gani kule jijini Mbeya?
Pressure kubwa ipo kwa sababu Prison wana kaida ya kucheza mpira wa kugongana. Mimi nachosema sasa hivi Watanzania wamepambazuka, wametoa miwani ambao sasa hivi wako katika miwani iliyokuwa safi. Prison watoke katika mpira wao ule ambao haueleweki, wacheze mpira wa kawaida ili ikiwezekana kila mwana Mbeya akilipa nauli yake basi akiingia uwanjani aende kushuhudia mpira uliokuwa vizuri. Zisiwe vurugu, zikiwe rafu, zisiwe ngumi, zisiwe nini. Watu wapambane uwanjani kuhakikisha tuendelee kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Mbeya, kama mtu alikuwa bado hajakuwa na akili ya kuja uwanjani, apambane aje uwanjani siku hiyo ya nini Alhamisi, starehe mzuri watapata, na Simba watawaonyesha wana Mbeya kwamba wao ni watu wa design gani. Safari hii tunachukua pointi 3 na magoli ya kutosha hapo kutoka kwa Tanzania Prison bila wasiwasi, sina hofu hata kidogo.
Kwa michezo iliyocheza tayari Simba Sports Club, unaiona wapi Simba Sports Club kwa michuano ya NBC Premier League?
Sisi target yetu kurudisha makombe yetu yote na tumefanyikiwa hilo. Mwanzo tumechukua ngao, nadhani mwanzo mzuri. Msimu uliopita tulipoteza ngao, lakini mwanzo tumebeba ngao, tumefunga mtani. Na sasa hivi akili yetu ni Azam Federation pamoja na ligi kuu, na nadhani ligi kuu mpaka sasa hivi bado hatujafanya vibaya. Tumecheza mechi 3, tumeshinda zote na tumefunga magoli ya kutosha, tumeruhusu goli 2. Kwa hiyo timu yetu bado iko katika harakati nzuri na bado watu watazidi kupata starehe zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo akili yetu kama Mpira Pesa, wanachama na viongozi, akili yetu ni moja tu, kuhakikisha tunatetea makombe yetu yote kama miaka 4 iliyopita, basi na sasa hivi tubebe makombe yote. Tushachukua ngao, tuchukue ligi na tuchukue kombe la Azam Federation, na kwenye mashindano ya klabu bingwa target ya viongozi kufika nusu finali. Lakini inshallah sisi tunaomba dua, ikiwezekana tucheze finali ili ikiwezekana tuweze tuzidi kuongeza heshima ya nchi yetu ya Tanzania kwa kupitia klabu yetu ya Simba Sports Club.
Neno moja kwa semaji Ally Kamwe, unamwambia nini?
Bado mtoto mdogo haelewi anachokisema. Ujue ukikaa na mtoto wako nyumbani analoongea lolote, basi wewe mzazi inabidi uwe unalitikia tu, kwa sababu kasema mtoto na hajui anachokisema. Ally Kamwe mtoto mdogo katika mpira. Hata leo ukimwangalia bado anaonekana umri wake bado hajafikia katika ile upambanuo wa kupambanua ili zuri au ili baya. Kwa hiyo yale analosema, kwa sababu sisi Simba wakubwa wa mashindano yale, sisi wala hatutakubishana naye, ila ubishani wake sisi tutakwenda kumaliza kwenye dakika 90. Na nadhani kaona juzi walitegemea kwamba sisi tutapoteza mechi, lakini kutokana na jinsi ukubwa wetu ulivyo, Simba tumefanyikiwa kwenda katika hatua ya makundi. Ally Kamwe kanyamaza. Ally Kamwe mtoto mdogo mpaka leo ukizungumzia Ali bado ana maziwa ya mama mdomoni na bado anafuta kamasi na ngumi. Sasa mtoto mdogo akifuta kamasi na ngumi hauwezi kubishana naye. Yeye kinachobaki inabidi umwangalie, uchukue kitambaa uende kumpangusa mikono. Kwa hiyo ndio tunavyomfanya Ali. Ali mdogo, sisi tunapokea maneno yake, lakini Vitu vyote, mafunzo yote sisi waga tunaenda kumaliza uwanjani kwa dakika 90. Mechi yetu ya Tanga akazungumza mengi, lakini mwisho wa siku kaona maneno yake yamepotea, Simba beba ngao. Katika hatua hii walisema tuweze kufika chochote, lakini mwisho wa siku tumeenda wote katika makundi. Na sisi tunaomba dua na narudia tena hili. Wana Simba na Watanzania wote mtambue, tunamuomba Mwenyezi Mungu misikitini na makanisani tupangwe kundi moja na Yanga. Katika kundi kunakuwa na timu nne zinatakiwa mbili. Nataka niwaone nguvu yao katika timu mbili, je, watatoboa? Kwa sababu sisi tushakupangwa na bingwa mtetezi katika kundi moja na timu bora National Ahly, lakini kundi lile tuliongoza sisi Simba. Sasa sisi tunataka kuonesha ukubwa wao. Kwa nini National Ahly alikuwa chini yetu sisi Simba tukawa juu? Kwa hiyo tunahitaji CAF ikiwezekana watengeneze ratiba zao vizuri, tupangwe kundi moja na Yanga. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia ili tumjue mkubwa nani katika mpira wa nchi hii.
Ombi lako kubwa upange na Young Africa.
Na ndio ombi letu kubwa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu tupangwe na Yanga inshallah. Zote sita tunachukua point bila hata hofu.
Pointi 6.
Tunachukua zote sita, michezo miwili, nyumbani, ugenini, yote za Tanzania. Au wao wenyewe watachagua kama wataamua kwenda Rwanda, kwa sababu Rwanda siku na baba yao Kagame sawa. Wataenda Rwanda sawa, lakini sisi nchi yetu Tanzania, na tunawahakikishia tunachukua sita na tutaongoza kundi tutakalopangwa Ijumaa. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah uhai uwepo, basi tutachukua pointi 6 kwao kama tutapangwa kundi moja na wao.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante. Mtazamaji wa Laxy TV, na hapa bado tupo tawi la Mpira Pesa kukuletea habari za kimichezo, na huyu aliyetoka hapa ni mwenyekiti kutoka hili tawi la Mpira Pesa na kiongozi mkuu wa msafara huu ambao wataanza masaa yaliyobaki machache kuelekea mkoani Mbeya. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Asante, karibu tena.
Majirani!